Hi guys,
Hi guys, welcome back. It's yet another new day.
we are here.
Yes, and today we just want guys to take you through as we make our supper.
Guys, please do us a favor.
Remember, if you have not yet subscribed, guys, we are in a journey to 1,000 subscribers.
Please, please, please subscribe. And guys, we are so much grateful.
Yeah, we just hit 400 a few days ago, so we are at 400 and something now.
Yeah.
So guys, please, if you're there, you're watching our videos and you have not yet subscribed, manze, click that kind of red bell there.
Yes. It's for free. It's for free. It's for free.
It's free, totally free.
Yeah.
Yeah, and once, oh sorry guys, you're in the kitchen. Once you subscribe, remember to put on your notification bell so that you can be notified kila wakati tukiekelea a new video.
Yeah. Guys, today we are making a simple, simple ugali.
Yeah, we're making some ugali and
Na mimi ndio napika ugali and some fish.
yeah, and some greens.
So
Where the give me the greens?
the greens are here.
Yeah, here.
These are the greens.
Yeah,
The greens.
it's our simple, simple, simple.
They look green. They look green.
Yeah, so maji already tulikuwa tumechemsha
We have kitunguu
and nyanyas and some few
and we have mwenyenyes here,
yeah guys, yeah.
the chopping board, and we are doing ugali.
So
I'm doing ugali.
and I will be doing the greens and the fish at the same time.
Yeah, very true.
It is very easy. Our water is now, we tumerudisha iboil kidogo, though already ilikuwa imeboil. Now our water is ready. So once our water is ready, we just, babe, ukichomwa kichwa, hebu hata kuinama sana. Yeah, that water is enough. And now guys, it is us now doing the cooking. Kila mtu na mwiko yake. This is my mwiko. Pick your mwiko there. I need my vitunguu.
Mine is, oh wow, that's big one.
So I'll start doing my vitunguus.
Mine is here.
This kitunguu is a lot. So nagawanisha twice for the greens and for the fish.
It's here.
So I put, because I'm starting with fish, but I'll be doing both at the same time. Niwakishie hii jiko ingine love. So guys, tunataka tupike na nyinyi leo. Oops.
Jesus Christ.
Mess happens.
Tukosa kutoa ugali mapema.
Sorry. Tusiekelee mahali kuna maji isi nini. Hebu wacha nikuwaipia. I wipe a little bit. Sorry guys for that mess. It's a little mess. Now as we do this guys, continue subscribing. Please continue subscribing.
Yeah.
Hapo tu chini. Gonga hiyo the red button, nisaidie mafuta. Babe. The red button and you will, oh sorry, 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 sorry.
Mafuta ndio hii. Lakini imechomeka. I'm waiting for the water to boil completely.
Yes, but you can start doing the ugali.
And
Yeah, so guys, I'm thinking maybe if we can do some,
yeah, I will start something. Something great. Yeah.
maybe if we can do some two questions. Ama, what you know so far.
After that, my unga is here.
Yeah, let me check. Umeniwekea moto poa. Niwashie hii nayo ya greens. Itakuwa tu sawa. I'll just cook zote pamoja. I have no problem with that. So guys, I'm thinking as we cook, tukuwe na where we started. Maybe we can give you a little story of where we started life. Tumetoka mbali, guys. We all started from somewhere before we got to where we are right now. Myself, I started in a single room. Same case to him. Sisi wote tulianza maisha kiubachara. And life was not easy. How was your life as a bachelor, by the way?
Hey, where?
Your experience as a bachelor?
Mi kwanza nilikam Nairobi and kuishi peke yangu.
Hakuwa amezoea.
Na sikuwa nimezoea, my friends.
Imagine.
I remember kwanza nililala chini, nililalia nguo zangu for almost one whole month.
Babe, uko na mattress, mi ndo nililalia nguo. It was a tough situation and I was back in college.
No. One whole month.
I need some more oil.
Then ile pesa yenye sasa nilipata after getting paid, nilienda nikanunua kale ka mattress ka the camping mattress, kale kadogo this size
Guys, nilimpata na hiyo mattress. Kama watu wa Ginda kidogo.
kidogo.
Watu wa Ginda, you can remember zile mattress za shule zilikuwa zinatoshana hivi.
Hiyo mattress iliniserve for some years.
Nilimpata by the way bado na hiyo mattress ameiweka for archives.
Then ilikuwa na kajiko. I think sijui kama we have that stove here.
Ka stove. No, we don't have it here.
I wish we had it.
We don't have it here.
Ka stove, kamafuta. Na mimi sikuwa napika dairy. I used to cook almost twice or thrice in a week.
Hizo siku zingine unakula wapi?
Yeah.
Where
Hizo siku zingine githeri kipita kwa njia hivi.
ya mbao.
Mkate, maziwa.
Yeah.
That was my main menu. Guys, maji yangu imechemka. So
Wewe utagawa kidogo?
I've already done it.
Okay, sawa sawa.
Na ugali tunapika kubwa.
Ai, hiyo ni kubwa. Ugali ni yetu tu sisi wawili. For nini?
Na familia yangu ni kubwa sana.
Are you sure?
Yes.
Hmm? And our kitchen is small.
So
No, sio sana. At least we can fit now. Guys, if you can remember my previous kitchen, nilikuwa naingia peke yangu, hatungeingia wawili. It was too small, too small. So guys, mmesikia where we started. We started from somewhere. It has been a journey.
mi nilikuwa nakaa Pipeline.
Pipeline.
That's where my life started.
Kwa zile magorofa mirefu mirefu, guys. Na ulikuwa seventh.
I used to live in the eighth floor.
What?
Eighth floor.
Okay. Imagine kupandanga hizo stairs daily. Hiyo ni gym enough.
So
Hata hakuna haja kushinda ukienda gym ingine. It was a free gym, imagine guys.
na mimi kwanza curtain ya kwanza nilipewa na jirani yangu
And the curtain is still here.
na bado ipo.
Yeah, hadi wa leo iko.
Mtungi ya kwanza nilipewa na caretaker yetu mwenye wa ile plot yenye nilikuwa nakaa.
Do you still have the mtungi?
Yes, I still have it.
Ziko nje.
It's yeah.
Ziko huko nje.
Somewhere.
Hmm?
Somewhere outside. I still have it.
Yeah.
But then me who maintain vitu sana. I don't, mi situpangi vitu.
Bebe, kama kuna mtu hatupangi vitu.
Me, I don't do away with.
Mpaka tu risiti. Guy, nilipata mpaka ulikuwa bado na risiti za hiyo ulikuwa unaishi Pipeline.
Mi situpangi. Sijui nani alinifunza hiyo tabia ya kuwekanga hizo nini, hizo vitu.
So vitu for long.
But they are good for memories.
So guys, now my vitunguus are golden brown for both of. Unajua napika jiko mbili watu wangu. So for the two jikos they are okay. So now I'm doing my nyanyas. Obviously, you know, for
My ugali is getting ready.
the fish I need a lot of nyanyas. But for the greens, I'll just put a little. Though it's not compulsory for the greens to put nyanya.
Hii ugali yangu imeshikana sasa. Sasa ni kuivisha, kukoroga, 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 kusonga, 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 kusonga.
Kukoroga koroga.
Kusonga. Sawa? Kwa pamoja.
Tukisonganga na maisha. So,
Guys, let me tell you. Mimi kama kuna kitu nilikuwa nachukia zaidi mpaka wa leo ni kuosha vyombo.
na nguo.
I used to cha kunichomea, mimi nilikuwa naosha vyombo.
Aki ni kweli. Mimi
Nguo sasa ulikuwa okay, ile time sasa sikuwa nimekupata, ile hatukuwa tumejuana, nilikuwa naosha vyombo nini nguo na nani?
Okay.
Si unaona?
Ile time nilikufulia nguo ni ile time ulikuwa msick.
Acha kunichomea, unanichomea tu bure.
Kidogo. Hiyo time alikuwaga msick by the way.
Sasa unaona wewe unaenda kwa time nilikuanga msick. Tunaongea mambo ya hiyo, unajua mtu akiwa msick hakuna kitu huwezi mfanyia. Utamwosha nguo, Sasa hatuongei mambo ya kuwa msick.
Na sikatai, I did everything for him.
Hapa tunaongea mambo ya mimi nilikuwa nachukia kuosha vyombo. Alafu unaanza kuniambia ati nguo. Sasa unataka kuambia wasee ati nilikuwa na mimi nilikuwa mchafu.
By the cleanest guy.
Hey.
Lakini kufua nguo ilikuwa ni harambee. Cause hiyo time alikuwaga msick.
Mimi nguo, acha na hiyo time ya kuwa msick. Mimi nguo nilikuwa nafua once in a week. Saturday peke yake, Sato peke yake. Na mimi nafua with some hours cause nikiketi chini sasa, my friend, usafi nayo. Na si ati ni nguo mingi za wiki mzima peke yake.
But sweetie, ile time ulikuwaga msick nilifua nguo, I think zilikuwa za like 2 or 3 weeks. Cause nilifuanga nguo. And then guys, remember, ilikuwa hustle, it was a struggle. By the tutawachapia hiyo story siku moja. Cause nilikuwa naenda job, nitoke job, niende kwake, alikuwa naishi Ngong Road. So nikuja mpaka Ngong Road, I do niache kama nimempikia, hata hangeweza kukula, so I even used to blend food. Nipike, ni blend chakula, nifue, nifanye kila kitu, then nitoke niende kwangu Juja Road. Guys, it was a struggle. Manze, for like 2 weeks, 2 good weeks. Huyu mwanaume alikuwa in a bad condition, situation. But anyway, by God's grace I made it through life.
Amekimbia sana, tulikuwa tunaongea mambo ya bachelor life. But then mimi nilikuwa na I remember kuna time niliwekanga
Onaeka some Royco.
vyombo zangu zote zikakuwa ni chafu.
Yeah.
Juu nimetumia zote.
By the way, mpaka hiyo time vyombo zilikuwa chafu.
Mi nilikuwa mzembe sana na kuosha vyombo, my friend. Mi kuosha vyombo, hiyo ni kitu niliishi kuchukia mpaka nikiwa mtoi.
I think kwa life yake yote, that is something yenye amekuwa akichukia kabisa.
Nilichukia sana kuosha vyombo mimi. Hata heri uniambie nikuoshee nyumba, I'll do it. But ukisema ni vyombo, wewe chunga hapo utakosana.
By the way, guys, just comment down below.
So mi niliweka vyombo zikiwa chafu like for 2 weeks.
Nipatie hizo greens. Hizo zilikuwa za more than babe. Juu hata zilikuwa zinanuka. By the way, greens zilinukisha nyumba venye niliingia kitchen na zimechemshiwa maji kwanza unazimwagilia.
Unataka? Guys, hiyo time, hiyo ni time yenye nilikuwa nakaa peke yangu nikiwa paipu.
Sasa babe, hata hiyo time ulikuwa msick.
But mi siongei mambo ya kuwa msick.
Hiyo Sunday.
Mi naongea time nikiwa paipu, nikianzia life. Mbona unapeleka hawa wasee mbio? Mbona huyu mtu anawapeleka mbio hivi?
Okay, sawa. Poleni. Acha tu.
Yaani hataki msikie ile yenyewe. Kai ugali yangu iko.
Struggle, the struggle was real.
So mi kuna time ilifikanga nikachoka kuosha vyombo na zote ni chafu. My friend. Hey. Sema kijana
Uvivu.
uvivu ama ni uvuvi?
Uvivu. Uvuvi ni wa samaki.
Oh, uvivu. Nilichukua vyombo nikaweka kwa basin. Nilikuanga na basin kaa hii. So nikaziweka zote hapo, nikaweka maji.
Kazimwagilia moto ama baridi.
Kwanza niliweka maji moto. Nika ile inaitangwa kupitishia pitishia tu maji. Alafu sikuosha.
Uliosha kuosha.
Ile ya unatumbukiza kwa maji unaweka kando, unatumbukiza kwa maji unaweka kando, unatumbukiza kwa maji unaweka kando.
That was the thing.
Mpaka ikafika mahali hizo vyombo hey,
Imeisha.
zikaanza kutoa tumdudu,
Guy, ebu watu niambieni, hizi vyombo zinatoa tumidudu kwani zilikuwa zimewekwa for how long? Ebu na tuambie.
zilikaa zilikaa.
For how long?
Na mimi ile time sasa niliona mpaka zimeanza kunuka. My friends.
Oh, so guys, at this point naeka my Royco cubes. I love Royco cubes kwa greens. Kwa fish nimeweka Royco peke yake.
Oh my, oh my, oh my, oh my.
Then niweke garam masala.
Na nini ingine nitaweka? Na mixed spice. Sitaweka spices nyingi kwa fish.
Sasa ilifika time. Ile time sasa
What happened?
nikakuwa niko na best yangu anakam kunitembelea. Alikuwa anaitwa Pax. Pax Kamande akasema anataka kukam anitembelee. Sasa ndio nisichome picha,
Na vyombo hazijaoshwa. Ndo zilioshwa, hazingeoshwa.
ndio nikaosha vyombo na niliosha na maji moto.
Na sisi zilikuwa zinanuka vibaya sana.
Then unaona nimeosha vyombo, nilichukua 50 bob nikaenda kwa hawa wase wanauzanga maremare.
I'm putting my mixed spice now.
Nikaenda kwa wase wa maremare nikanunua vikombe mbili za mbao.
I wish ningekuwa na fish masala.
Vikombe mbili za mbao na kasahani.
Za?
Kasahani I think kalikuwa kadogo.
Oh, like buying. Badala ya kuosha. This is my garam masala, guys.
Nikaongezea.
Badala ya uoshe.
Si nishaosha, but sasa unajua sasa ni kama ziko na kale kauvundo.
Oh.
Na sitaki mgeni ajue.
Ajue.
Okay?
Alikuwa na ficha white.
Lazima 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 ninge.
Thanks, unasikia? Ati alikuwa na ficha white.
Na sasa hiyo ukumbuke nalala chini, sina kitanda.
Oh yeah.
Pale kwa kona sina kitanda.
Oops. Sorry guys.
Niko pale chini.
So guys, sasa hapa ndo tumefika. These are fish. Imeiva but bado sijazima moto. These are our greens and the ugali there. Yaani anatuspinia ugali leo. So wacha tu serve. Patane kwa meza as we finish the video. We love you so much, guys.
Guys, mpishi hodari ako hapa. Sasa ni time ya kutoa ugali.
Yeah. Acha ni guys.
Oh my.
Everything is ready.
This is the kaugari
Kila mtu anaonyeshana kenye ametengeneza.
ni yangu. Cheki.
Ndio hii yangu.
This is it.
Fish, greens and some kachumbari.
This is it.
Yeah. Yeah.
And now we gonna eat.
Yes, guys. So
Okay, kuna kijiko.
that was the life. Wacha tumalizie as in tubaki tukikula, tumalize video.
Yeah.
And so guys, if you're there, ndio unaanza life, don't give up.
Watu toka mbali.
Put your trust in God. Inakwanga, it's a journey, it's a process.
Yeah.
And always put God first, trust in God. And once you trust in God and you put him first in everything that you do, imagine vitu zako zitaenda poa. You won't regret.
Vizuri sana. Sana sana, you won't regret.
Yeah, you will just enjoy life.
Me, I can't regret. Mi nilianza life kidogo tu and place nimefika ni God.
That's ni grace ya God, by the way.
It's all about God.
Me too.
It's all about God.
So put your trust in God. We love you so much. Thank you for clicking. Thank you for watching.
Please don't forget to subscribe, share with your friends, and
Share, like, and comment. Like and just leave a comment, please, guys. Leave a comment down there. So guys, see you in our next video.
we love you so much.
And we're gonna say we love you.
We love you.
Bye bye.
Sasa ni kukula. Hey, now it's time to eat, to eat, to eat, to eat.
Kasamak, guys.
Acha niende. Acha niende.
It's so sweet. Guys,
Acha niende.
akina hatujaomba.
Inaitwa aje?
Spoon ama knife.
Knife.
So guys, everything is ready. Acha kuja na kijiko. Beba, utakula na spoon ama kama na fork. Yeah. Yeah, so let us now pray as we take our meal.
Yeah. Kata sasa.
Bye bye guys. We love you so much.
Yes.
Don't forget to share, like, subscribe, comment.
Yes.
And see you guys in our next video.
Chekiane baadaye.
Naona venye kanatoa moshi. Bye bye guys, we love you.
Nikamoto.
Mwah.